Jana tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 kulifanyika uzinduzi wa maonyesho ya kitaifa ya Nane Nane hapa Nzuguni jijini Dodoma, na uzinduzi huo ulifanyika na Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Mpango. Na leo tutaangazia baadhi ya taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hapa tupo katika banda la TAFIRI, ni taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania. Tumekutana na mtaalamu wetu wa utafiti, atatuelezea mambo mengi kuhusiana na utafiti wa uvuvi Tanzania.
Habari, naitwa Sophia Shabani, ni afisa utafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania. Tuko Dodoma, Tanzania, katika viwanja vya Nzuguni ambapo kuna maadhimisho ya kitaifa ya maonyesho ya Nane Nane. Karibu kwenye banda letu la TAFIRI ambalo liko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya kitafiti na tafiti zinazoleta majibu kwa wadau. Mathalan, ukija kwenye banda letu utajifunza mbinu mbalimbali za ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Kama tunavyofahamu kwamba tuna maziwa makuu na tuna bahari na maeneo mengi ya maji ambayo tunaweza kuyatumia kwa ajili ya ufugaji wa samaki ili kuweza kukuza uchumi wa bluu. Lakini pia utaweza kujifunza mfumo wa kidigitali ambao unasema vua, uza na nunua kidigitali. Mfumo huu umewawezesha wavuvi kuweza kuvua samaki kwa ufanisi, lakini pia watu kununua na kuuza kwa kutumia simu janja na hata simu za kawaida. Pia tumeleta teknolojia ya uchakataji wa mazao ya uvuvi, majiko banifu na mbinu zingine mbalimbali ambazo zinasaidia kuchakata mazao ya uvuvi na kupunguza uharibifu wa mazao ya uvuvi. Karibuni sana katika banda letu la TAFIRI ili uweze kujifunza mambo mengi ya kitafiti yanayofanywa na taasisi ya utafiti, kama vile kutambua maeneo yanayofaa kwa ajili ya ufugaji samaki kwa njia ya vizimba, lakini pia ushauri elekezi wa kitaalamu wa namna ya kukuza samaki wako kwenye kizimba au kwenye miundombinu mingine ya ukuzaji samaki na kupata manufaa. Karibuni sana TAFIRI.